Viongozi mbalimbali wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na hatima ya serikali za ugatuzi nchini kufuatia kuendelea kucheleweshwa kwa fedha zinazotengewa kaunti, hali ambayo inaendelea kulemaza maendeleo na utendakazi wa kaunti.
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi anasema kuwa kwa miezi 4 sasa kaunti hiyo haijapokea mgao wa kaunti, hali ambayo inaendelea kulemaza utendakazi wa kaunti.
Wakati pesa zinakuwa hazitumwi kwa kaunti zetu, wafanyikazi wa kaunti watakosa mishahara na watu wetu hawatapata maji ya kutosha, watu wetu mandawa mahospitali hawatapata, watu wetu barabara zinazotengenezwa kutoka kwa kaunti zetu hazitatengenezwa. Kwa hivyo hii ni njia moja au nyingine ya kuangamiza serikali za ugatuzi, kuonyesha ya kwamba serikali kuu haiangalii tena, haichukulii maanani mambo ya ugatuzi.
Kauli ya Mwangangi ikiungwa mkono na wawakilishi wa wadi mbalimbali wanaosema hali imekuwa tete katika maeneo ya mashinani.
So far kama county government ya Makueni katika huu mwaka tumepokea around 4 billion, na unajua ile pesa tuna expect kutoka kwa National Treasury is around 8.1 billion. So far tumepokea 4 billion, na unaona sasa hiyo inaleta ile inaitwa budget deficit. Unapata kwamba pia suppliers na contractors hawalipwi, na hiyo pia inachelewesha mambo mingi sana. Economically our people are going down. So tunazidi kuomba the National Treasury, the national government to ensure the funds reach counties at the right time.
Na mshangao mkubwa ni kwamba hata kuna wale ambao walifanya contracts last year na mpaka saa hii hawajalipwa. Vile vile tulikuwa tumepeana mbegu kwa watu yetu waendelee na kupanda, lakini pia ilichelewa sana, sababu tuliweka katika budget supplementary na kuipeana ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Aidha, mwingiliano wa majukumu yanayotekelezwa na serikali za kaunti na serikali kuu ukitajwa kuwa kikwazo.
Katika zile wizara ama mashirika ya serikali ambayo majukumu yake yamepelekwa katika counties, hizo fedha zipelekwe katika counties zetu ndio to strengthen devolution katika taifa letu. Nchi zote zile zimeendelea ulimwenguni kote zimeendelea kwa sababu ya ugatuzi, kwa sababu ya decentralization. Lakini Kenya ni kama kuna mashindano, kwa sababu unapata serikali kuu inafanya maji na maji ilipelekwa katika counties. Unaona serikali kuu inaongea juu ya kilimo na kilimo ilipelekwa katika counties.
Michael Mutinda, Runinga ya Citizen.